Nasema hivi, maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia, ukipanda mema unavuna mema, na ukipanda mabaya unavuna mabaya. Napenda kutoa mfano. Unapopanda baya kwa mtu mmoja, kama tembe hii moja ya mahindi hii, ukipanda baya moja, utapanda baya moja kwa mtu.
Aha.
Unaweza kufurahi na ukashangilia kwa sababu ile baya umepanda. Labda pengine ulipopanda yule baya moja ameteseka, ameumia, hana amani kwa baya moja umepanda.
Aha.
Lakini maandiko yanasema hivi, unapopanda mabaya, unapanda tu moja, lakini wewe unavuna mavuno mengi ya mabaya.
Na
Can you imagine tembe moja unapanda moja, lakini wewe wakati unavuna yale mabaya unavuna mengi, tembe nyingi za mahindi.
Ah. Mm, eh.
Kwa hivyo nataka nisema kwamba ujumbe huu mahali pote ambapo mnasikia ndani ya nchi ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya, ukipanda baya moja kama tembe hii ya mahindi utavuna mengi mabaya kama hizi tembe nyingi kwa mahindi. Kwa hivyo tujifundishe kupanda mema, panda mema. Ukipanda mema moja kwa mtu unavuna mema mengi mazuri kwa Mungu. Ukipanda mema moja tu ambayo ni ya baraka, unavuna mema ya baraka nyingi. Kwa hivyo Bwana awabariki popote mlipo ndani ya nchi ya Kenya na hata mlio nje ya nchi ya Kenya. Tujifundishe kupanda mema hata kama ni moja, na utavuna mengi mazuri kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Unapoamka asubuhi, unapofika jioni, jifundishe kupanda mema. Jifundishe kupanda mema kila siku, jifundishe kupanda mema, maana baada ya kupanda mema moja utavuna mema mengi. Na ukiona lolote ambalo ni libaya, shetani anakushawishi kulipanda kwa ndugu yako, anakushawishi kulipanda kwa familia ama kwa marafiki, pinga hiyo kwa jina la Yesu. Kwa sababu unapodanganyika kupanda baya moja hivi, tembe moja hii upande, wewe unavuna mengi mabaya, mengi mabaya kama tembe hizi za mahindi zilizo nyingi. Nataka niseme hivi, sasa hii tukikubaliana tupande hii tembe ya mahindi kwa udongo mzuri wenye rutuba, tukakubaliana hivi, tukipanda hii tembe mzuri, hii tembe hii tukipanda inaweza mea vizuri, ikatoka kwa ardhi, ikachipuka vizuri, huo mmea wa mahindi ukawa vizuri na ukazaa mahindi kama matatu saizi hii, mahindi saizi hii, tembe moja peke yake ikazaa hizi tembe moja. Na tukisema tukule hii tembe moja peke yake, hata haitatutosha kama tuko watu watatu, lakini tukubaliana tuipande, itatuletea mazao mengi mazuri.
Mazao.
Tembe moja inaleta hii. Sasa hii tunaweza tukasaga na tukakula tukashiba. Kwa hivyo namaanisha nini nikisema hivi? Tafadhali panda mema, panda mema ili uvune mema mengi mazuri. Usipande mabaya, maana ukipanda mabaya moja utavuna mabaya mengi na utateseka, utasumbuka ukiwa chini ya jua. Bwana awabariki kwa ujumbe huu. Tujifundishe kupanda mema mazuri kwa majirani, kwa marafiki, kwa familia na kwa watu wote, na Bwana atatubariki na kututenda mema. Basi nasema hivi ndani ya nchi ya Kenya, pende jirani yako, pende marafiki, penda watu wote, penda watu wote.
Adui.
Pendezwa na kupanda mema mazuri kwa majirani na kwa marafiki na kwa watu wote, ili uvune mema mengi mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiona roho yote inakushawishi upande mabaya kwa jirani yako, moja. Ukiona roho yote inakushawishi upande mabaya kwa rafiki yako, moja. Ukiona roho yote inakushawishi upande mabaya kwa watu wa Mungu, tafadhali pinga hiyo roho kwa jina la Yesu na uikatae, maana itakushawishi. Unapoitii upande moja hii, utavuna mengi mabaya na yatakutesa, yatakusumbua na hata yanaweza yakakutoa uhai. Lakini ushauri wangu ni kwamba siku ya leo, penda kupanda mema moja tu kwa jirani yako, kwa rafiki yako ndani ya nchi ya Kenya, wakati huu ambao tuko katika hali ya shamra shamra ya uchaguzi, tukiendelea kungojea koti ikaweze kuleta maamuzi kwa Kwa ajili ya kesi hiyo ambao iko kotini. Naomba Wakenya tupendane na tutendeane mema katika jina la Yesu, na tujifundishe kutenda mema ili tuvune mengi mazuri kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Nakumbuka, unapopanda kwa jirani yako mmoja hii, pengine unamkata na panga ama unamjeruhi, unamuumiza, moja tu peke yake kama hii tembe hii, lakini nataka nikwambie hivi, utavuna mengi mabaya kama tembe hizi nyingi za mahindi. Chunga usipande mabaya tembe moja ili uvune mengi mabaya. Penda kupanda mema mazuri, uvune mengi mazuri kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Kwa hayo Bwana wabariki na Bwana watende mema na Bwana awafanikishe. Bye. Barikiwe na Bwana. Amen.